Shoprite.
Sasa sisi bado tuko hapa tukiendelea na tukio hili. Tumemaliza kuongea na mjumbe, anayefuata ni mwenyekiti. Pia tutaongea na majirani wapate kutuambia wao wanafahamu nini kuhusiana na hili sakata. Endelea kutazama Global TV. Asante. Mwenyekiti, si ndio yule? Mwenyekiti, nakuomba mshikilie bibi, anasema miguu inamuuma. Mwenyekiti, nakuomba kidogo. Oh, tunaye mwenyekiti hapa wa serikali za mtaa mitaa ya Ilala, naye atatujuza nini anafahamu na nini kinaendelea kwenye tukio hili. Mwenyekiti, heshima yako.
Asante, habari za saizi.
Salama. Taarifa hizi za kijana huyu kutolewa vyombo nje ulizipata wapi, na mpaka sasa hivi ukiwa kama mwenyekiti umetoa msaada gani kwa kijana huyu?
Kwanza kwa majina naitwa Omari Mkumbi, mwenyekiti wa serikali Sharif Shamba Ilala, kata Ilala. Mbali ya msaada, kwanza awali ya yote taarifa nimezipata kwenye saa 8 dakika 24, saa 7 dakika 24 mchana, baada ya mjumbe wangu wa shina kuja na wageni ambao siwafahamu kuja ofisini. Baada ya kufika ofisini wakaniambia bwana wamekuja kwa Dr. Mwaka wataka kuja kutoa vyombo, lakini mimi niliwakatalia kwa sababu ya hawana kidhibiti chochote wala barua kutoka mahakamani wala polisi. Kwa hiyo nimewakatalia, nikamwambia tuende serikali za mitaa. Baada ya kufika pale tukaanza kuwahoji, mmoja wapo ni ambaye aliyetumwa na Dr. Mwaka ambaye msimamizi wake. Nikamwambia mimi ni msimamizi wa Dr. Mwaka, kwani unijui? Nikamwambia mimi sikujui wala sikutambui. Ah, umenisahau? Kanilazimisha mimi nimkumbuke. Lakini mimi sikufahamu. Sasa bwana nimetumwa na mabwana tuje tutoe vyombo mle kwa sababu kuna mpangaji mmoja ambaye itakiwa leo tumhamishe atoe chumba kiwe wazi. Nikamwambia sawa, mimi sikatai. Sasa je, una kidhibiti chochote, barua au kutoka mahakamani au polisi? Akasema sina. Sasa mimi nitakubali vipi kwamba wewe muhusika huja kutoa hivi vyombo? Akasema wewe niamini tu na nakwambia ni hayo. Kwa hiyo naomba kwa idhini yako na mwenye mtendaji wako nitoe vyombo. Akasema sisi hatuwezi kukubali kutoa vyombo, labda wewe mwenyewe ukatoe, sio chini ya usimamizi wetu. Kwa sababu tungekuwa na vitisho tungemwambia okay, sisi kazi yetu kusimamia kwa nini kinatoka nje. Lakini kwanza mwenye nyumba hayupo. Pili huna kitu chochote. Sasa nikikwambia kwamba ninakusimamia ninajiingiza kwenye matatizo, kwa hiyo mimi siwezi. Baada ya kutoka hapo kuna vijana mabouncer wake walikuja nao kuvunja mlango kwa kutoa. Akasema
Alikuja mwenyewe Dr. Mwaka nao mabounce?
mwenyewe hakuja Dr. Mwaka, ni mwakilishi wake. Ndio huyo ambaye nilikuwa naongea naye. Wakasema mbona umetusumbua? Na kweli ukiangalia mwenyekiti analosema ni sawa. Huwezi kusimamia kitu ambacho hakina utaratibu, hamna barua, hamna ya simu nani, maagizo yote kutoka kwa Dr. Mwaka ama kwa yule mpangaji wao. Kwa hiyo bwana, kumbe umetusumbua wao vijana bouncer na muiza. Kwa nini umetusumbua sasa bwana, kumbe una utaratibu wa kutanyua? Hapana bwana. Hawa sasa wao, lakini mimi na taratibu zote za kuweza kutoa vyombo. Sisi tukamkatalia, wakaanza kubishana Kiswahili pale kati ya mabouncer na yule msimamizi wake Dr. Mwaka. Mwishowe sasa akaamua sasa tunataka hela yetu, zoezi sisi hatulifanya na sisi pia tunaogopa serikali au polisi tunakata kwa sababu kuna viambatanisho vyote vya kutoa vyombo na serikali yenyewe inakukana. Kwa hiyo tunaondoka, hatushiki zoezi hilo. Wakaanza kubishana kidogo, wakaanza kubishana, matokeo akasema basi tupe hela zetu hapo za kuja huku. Basi sisi tukamwambia kwanza ondokeni ofisini, msituzuie kwa sababu mshaanza wenyewe kutokuelewana wenyewe kwa wenyewe, tunaomba tafadhalini tokeni nje ya ofisi nendeni kule mkapigizane kelele. Kwenye saa 9 hivi au saa 10 kasoro wameondoka. Baada ya kuondoka tujue kilichofanyika, tujue wameondoka, zoezi lao limeshindikana, tafuta sheria na kanuni za kuja kutoa vyombo kwa sheria zao walizokuwa wajipangia na huko nyuma. Lakini sasa kufika saa 12:30 naitwa bwana, huko kuna wajamaa, kuna jamaa wameingia ndani mabouncer naanza kutoa vyombo vya yule kijana. Akaniambia ndio tatizo lile la mchana, wameamua sasa kuja wenyewe. Basi bila kunipigia simu. Mimi nilichofanya kwa sababu nilikuwa nje kidogo ya nyumbani, nyumbani sio mbali sana. Basi ninakuja. Lakini kufika hapa nishafika hapa nikaja, ni baada ya kufika zoezi yote ishamalizika na wao wameshaondoka wapo. Lakini kuja kuuliza nani waliofanya hivyo, kijana mmoja kaniambia ni huyo, wale wale waliokuja mchana ndio hao hao waliotoa vyombo na gari yao. Bahati nzuri wakachukua namba za gari wakuja nao mchana, ndogo sio kubeba vyombo, wakaondoka. Kwa hiyo jukumu nililofanya ni kuwaita walinzi wangu shirikishi, hatua kupiga simu polisi Kutafuta msaada wao, lakini then hakuja polisi. Walichosema ni kwamba hebu angalieni swali hili itakuwaje. Kwa hiyo mpaka na mnafika nyinyi hapa ndipo nilipoishia mimi mazungumzo yangu.
Mwenyekiti, umesema wakati nyumba inabomolewa mlango muhusika alikuwa hayupo. Na muhusika mwenyewe labda alishaongea na Dr. Mwaka kwamba leo anakuja kubomoa mlango.
Taarifa hizo nimekwambia sina. Mimi nimestukia tu watu wamekuja wataka niwasimamie ili watoe vyombo, sababu sijui. Na msimamizi ndio alosema kwamba mimi nimetumwa na mwenye nyumba kutoa vyombo viwe nje.
Na mwenyewe Dr. Mwaka labda umejaribu kuwasiliana naye?
Ya, niwasiliana naye baada ya vijana kuondoka, kanambia, je, mwenyekiti, habari zako mzuri? Sasa mimi nataka kufanya zoezi langu, vijana wangu hawapo, utanisaidiaje? Nikamwambia siwezi kukusaidia katika hali hii kwa sababu hali sitofahamu. Sina kidhibiti chochote cha kusema labda barua au polisi kuja kutuambia kwamba sisi tumekuja kusimamia swala hilo au kutoka mamlaka yote ya serikali, mahakamani au polisi. Kwa hiyo bwana, nitashindwa kukusaidia swala hili. Kwa hiyo tulipomaliza na Dr. Mwaka hakuendelea kuongea lolote, tumemaliza mimi na yeye.
Na huyu mpangaji mwenye nani, mjumbe amesema kwamba alipangishwa na mama mwenyewe ambaye ni Queen. Labda pia naye umempigia simu?
Ya, kwani nimempigia simu nikamwambia bwana, huku mchana tumevamiwa. Mchana kwa nimempigia simu, kuna vijana wamekuja lakini hawakuja kisahihi na nimewafukuza ofisini kwangu waondoke kwa sababu hakuja na vidhibiti vya kumtoa mpangaji, na mwenyewe isitoshe mpangaji mwenyewe hakuondoka, hayupo, yuko kazini. Kwa hiyo swali nilifanya ni kuondoa mabwana wasifanye zoezi lao mbele yangu mimi. Baada ya hapo kaniambia sawa, umefanya jambo la maana kwa sababu hawezi kuja watu hivi vitu wakaanza kutoa vyombo wakati huo hulijui swala lao mwanzo wala mwisho. Hiyo ndio zungumza na dada Queen. Nizungumza naye vizuri.
Yeye kwa sasa hivi Queen haishi nyumba hii.
Queen ameondoka hapa kwa kuwa si kuna wiki ya jana au ya jana aliniambia mwenyekiti, mimi sasa hivi nakuwa naondoka, lakini ninachokuomba kitu kimoja, leo nitaondoka, nitamuita Dr. Mwaka, anakuja Dr. Mwaka hapa, nimkabidhi funguo zake, wewe kama wewe mshahidi kwamba nimerudisha nyumba yake, mimi sihusiki nayo tena kwa mamlaka ambayo walikubaliana, lakini uje ili ushuhudie na mwisho funguo yake. Lakini baadaye akaniambia usije mwenyekiti. Dr. Mwaka akaniambia kwani tulipoana mimi na wewe tulikuwa na mwenyekiti au mjumbe au waache tujushane wenyewe. Kwa hiyo aliniambia bwana basi zile zoezi. Kwa hiyo nimerudisha funguo yake, nimemkabidhi, kwa hiyo mimi sipo hapa tena.
Mwenyekiti, nyumba hii imeandikwa haipangishwi wala haiuzwi. Na tunafahamu kwamba sakata la Dr. Mwaka na mke wake Queen ni la muda mrefu. Labda kwa kipindi hicho ambacho Queen alizungumza, kuna siku aliamka hapa nyumbani kwake na kurudisha nyuma kidogo, asubuhi akapigiwa simu na majirani na kupigiwa kelele kwamba walikuta majeneza. Tukio hili ulilishuhudia ukiwa kama mwenyekiti?
Tukio hili la kuweka majeneza siku nyingine nimeshuhudia baada ya kuwekwa majeneza. Nimeitwa kunapo saa 1:30 asubuhi, mwenyekiti, twende kule, kuna tukio ambalo lilitokea, watu walishindwa kulifahamu. Kwa hiyo nikafika maeneo ya hapa getini, nikakuta kitambaa kimetandikwa cheupe na kina maandishi, sikumbuki maandishi yake, lakini ndani yake mna viboksi ambavyo kama ni majeneza na misalaba vitatu. Kuta pale nikamwambia pigeni picha hivi hivi sanduku, na bwana maandishi sijui nini, si utakuja kwa si kwa wanaume za watu, kitambaa kirefu tu cheupe. Lakini kwa sababu nimeona watu wanaanza kujaa, taharuki zinakuwa nyingi, watu wanajazana, nikawa mimi kama mwenyekiti wa mtaa, hebu kuondoa watu hii swali isiendelee. Nikamwambia mimi kama mwenyekiti nachukua jukumu lolote kama la serikali ni kuondoa hivi vitu, na ila tu naomba usahihi, mama piga picha ili tuwe na kumbukumbu kwenda polisi. Kapiga picha vile vitu, mimi nikachukua vile vitu nikaenda kuomba mafuta ya taa, nikachoma moto vile vitu vyote ili kwa kuondoa taharuki, watu wanaanza kujazana, matokeo yake yanaweza kaje ikatokea jingine hapa. Kwa hiyo nilifanya, nikamwambia mama kama hii ni asili ya nani ya vitisho vya kibinadamu. Kama kulipata na nipata mimi na wewe, na labda na kukutoa hofu, mimi ndo nilifanya swala hili. Ni kweli nikachoma moto vile vifaa. Sikuhisi nani aliyetoa na aliyeweka, na kwa sababu hakuna aliyeonekana, vimeletwa usiku. Kwa hiyo hii ndio iliyotokea. Mimi nikachoma moto nikamaliza.
Lakini kwa ukiwa kama mtu mzima, tukitoa uwenyekiti, unahisi haya yote yanayoendelea ni kisasi au kuna jambo lingine?
Hilo siwezi kuliingilia wala siwezi kulijua.
Sawa, lakini pia unaweza ukatoa ushauri labda kwa Dr. Mwaka ambaye amefanya tukio hili kwa kijana huyu. Huyu kijana ana familia.
Mimi simfahamu mwenyewe, hata kwa macho nikimwona hapa leo siwezi kumjua kama ndio huyu.
Unaweza ukatoa ushauri labda kwa Dr. Mwaka ukiwa kama mwenyekiti wa serikali za mitaa kwamba jambo alilofanya kisheria sio vizuri, na labda kama jambo lolote unataka kumwambia aweze kumsaidia huyu kijana ambaye kamtoa nje. Ongea na Dr. Mwaka hapa.
Aha. Kama ni kwa Dr. Mwaka, ni ushauri wangu ni kwamba yeye ingesubiri kwa sababu ishakubaliana mwezi mmoja tarehe 31. Haukuwa mbali mwezi mmoja bado leo tarehe 10 na ngapi, 18 si 17. Hakuwa muda mrefu uliobaki, ni siku kadhaa tu, wiki moja na kiasi. Angesubiri tarehe hizo ifike 31 na amekubaliana, angetoa tu. Hakutumia ustaarabu au binadamu kusema ukweli. Kumnini kumdhalilisha, kumtolea mtu vyombo vyake nje, ana bwana. Kwa hiyo mimi na ushauri wangu ingekuwa angeacha tu, lakini sasa huwezi kumshauri kwa mtu chake. Alikubali ushauri au ukatae. Hiyo ni mamlaka yake mwenyewe kukubali kitu kama hicho.
Sawa, asante sana na pole kwa majukumu.
Kuhudumia wananchi ni kazi kubwa, hasa mitaani humu. Kuna mambo mengi yanatokea, lakini inabidi kwa sababu majukumu yakubali, basi uyapokee na uyatekeleze. Ndio majukumu yetu. Asante sana.
Asante sana.
Utafanya nini iwapo umeamka asubuhi, unanyoosha nguo zako za kazi na ghafla unapata hitilafu ya umeme au dharura ya mgonjwa akihitaji msaada wa haraka sana kutoka kwa daktari? Vipi kuhusu elimu, masomo ya ziada ya mtoto wako au ile haraka ulionayo ukiwahi dili la pesa nyingi bila tumaini la usafiri wa haraka na salama? Unaweza kuwa na kila kitu kwenye vidole vyako wakati wowote, kwa kuwa huduma zote zimerahisishwa na Chapride. Unahitaji simu tu.
Unahitaji simu tu.
Chapride imeleta mapinduzi ya kidigitali nchini kwa kuwezesha huduma nyingi zinazotoa chochote unachoweza kufikiria.
Chini. Fikiria.
Pakua app ya Chapride kupitia Google Play kwa simu za Android na App Store kwa simu za iOS.
Store.
Kwa kuandika neno Chapride, pakua, jisajili na upate chochote kupitia vidole vyako. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.
Huduma kinyumbani.